Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, kitu cha msingi kama bado hujakifanya, fanya kunifollow pale Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. By the way,
Tunafahamu kwamba leo tarehe 2 Oktoba ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa msanii nyota kutoka Tanzania. Hapa namzungumzia Naseeb Abdul ama almaarufu kama Diamond Platnumz. Lakini birthday yake hii imeonekana kuwa na mambo fulani fulani ambayo kama vile hayaeleweki, lakini kiufupi ni kwamba Diamond Platnumz leo ni siku ya kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Lakini hatujaona wasanii wengi sana wakiwa wamemposti, lakini tumeona wasanii wa WCB wakiwa wamemposti kama Rayvanny, nani na wengine tumeona wakimuishi. Lakini Wema Sepetu ambaye alikuwa na birthday juzi kati, yeye hajaonekana kumuishi mpaka sasa. Zari the Boss Lady yeye hajaonekana kufanya hivyo pia. Lakini tunafahamu kwamba birthday zilizoisha hapa nyuma ilikuwa ni ya mwanadada Zari the Boss Lady ambaye pia alishawahi kuwa mpenzi wake na Diamond Platnumz. Lakini tuliona Diamond amemuishi mwanadada huyo na kumwagia sifa nyingi sana, ila leo hatujaona mwanadada huyo akiamua na yeye kumposti star huyu wa Tanzania. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz. Hivyo hivyo kwa mwanadada Wema Sepetu, birthday yake naye ilikuwa ni juzi, ila naye hakumposti, na tunaona mpaka sasa ni karibu saa 8 hawajamposti, ila labda wanaweza kumposti baadaye na vitu vingine kama hivyo. Jambo hili linaonekana kama vile watu hawa wawili wamesusia birthday hii, na wengi wamechukulia kama vile ni kwamba hawajataka tu kwa makusudi, na wenyewe wakiwa hawajaongea chochote wala hawajaposti chochote kupitia kurasa zao za Instagram na zingine nyingi. Kwa hiyo issue nzima ndio imekaa hivyo, lakini nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoko chini ya video yako, lakini pia bonyeza kengele itakayofuata baada ya kusubscribe. Itakalojiri nitakuwa nikikusogezea kwa karibu sana kupitia page hii ya YouTube.